Naweza nikasema inabidi nimshukuru sana Mr. UK.
Mr. UK.
Mimi ni kijana yake actually. Na hiyo siwezi kulipinga. Hata nitoke niende wapi hiyo kubali.
Hasa matiktoka wa kiume mnaongoza sana. Mnaita mpaka mafuksa. Kwa jina jingine ma playboy. Vipi kwako IQRAM?
Angalia mimi ni mtu ambaye anapenda sana vitu vinu.
Bombo class.
Yeah.
Wewe unapenda mishangazi?
Mademu ambao nimetoka nao, umri ambao niko sawa nao ni wachache sana. Na siwakumbuki pia.
Wewe ni mishangazi.
Sio mishangazi. Mimi ni kijana ambaye najitafutia na malengo yangu kwa sababu sitegemei pesa ya mtu yote.
Yes, bwana wewe vipi leo ikiwa ni siku nyingine, jina langu ni Christopher Josephat au niite Chris J na hii ni The PODCHAT season mpya. Leo bwana tuko na mtu fulani anaitwa IQRAM.
Yes.
Mtu wa content creating.
Yeah.
IQRAM, majina yako kamili ni kama nani? Mtu labda kufahamu vizuri majina kamili ya IQRAM ni nani?
Mimi naitwa IQRAM, jina langu la Kiislamu, ila pia na dini mbili tofauti. Kwa kila mzazi aliamua kunipa jina lake tofauti. Babangu ni Mkristo, mamangu ni Muislamu. Ila nimeelewa katika mienendo ya dini ya Kiislamu. Yes, ndio maana naitwa IQRAM, ila pia upande mwingine naweza kuniita Justus.
Justus.
Yes.
IQRAM au Justus.
Yes.
Bana hizi content zako unazozifanya uko TikTok. Zilianzaje anzaje kwamba okay mimi IQRAM acha nianze kufanya hizi content za design hii zilianza vipi?
Kwa ufupi zina historia kubwa sana. Ukiangalia pia sio mtu ambaye labda nikaa chini nika introduce mimi peke yangu, kuna baadhi ya watu tuliojaribu kukaa tukafikiria kitu kama hicho hivyo. Actually nafikiri kwa mtu ambaye aliweza kunitoa naweza nikasema inabidi nimshukuru sana Mr. UK.
Mr. UK.
Yeah, Mr. UK.
Kazi zile zile.
Yeah, mimi ni kijana yake actually. Na hiyo siwezi kulipinga. Hata nitoke niende wapi hiyo kubali. Hata kama kuna tofauti yote lazima nikubali kwamba bana nitoka katika mikono ya Mr. UK. Yes, kwa sababu ndiye alikuwa na kila kitu. Kuanzia simu, mic, kila kitu hivyo. Nafikiri hata ukiangalia kwenye content zake mara ya kwanza sisi ndio tulianzisha content challenge katika upande wa Tanzania za mahusiano. Hiyo iko wazi. Mimi na yeye pia. Baadaye akafuata watu wengine. Kabisa. Inawezekana pia wengine akasema kuna wengine ambao walianzisha, lakini mwisho wa siku ndo sisi tuliintroduce hicho challenge.
Yeye ndo wazawa.
Ndo sisi tulianzisha. Na content ya kwanza na challenge ya kwanza ilianzishwa na mimi. Ukiangalia kwenye page yake ndio ya kwanza ni ya kwangu mimi.
I see.
Yes. Kwa hiyo tulikaa chini tuka create kitu, mwisho wa siku tukaamua kwenda bana fair challenge. Tuingie tu vioni, chuo cha kwanza tuingia ni UDSM. Tukafanya challenge moja na bahati nzuri ikaenda viral mpaka milioni 1 hivyo. Yeah.
Bwana hizi challenge kwanza zina mnaikaika gani? Kwa sababu kuna watu wameshavunja mahusiano mtaani.
Yeah. Sana tu.
Unajua kuna mtu akakupiga kibao barabarani ukasema huyu jamaa vipi huyu?
Yeah, actually hizo changamoto zipo. Na katika upande wa kugombana, kupigwa hiyo hipo. Hiyo ni kwamba sasa labda muda mwingine hatuposti kwa sababu ya kuogopa TikTok kufungia. Maana ukiongea ikizidi sana conflict muda mwingine anaondoka na account.
Conflicts, yeah.
Ila binafsi tunapigwa na tunasumbuliwa sana. Sio kusumbuliwa tu, mpaka tunawindwa tu.
I see, mtu anakutumia message jamani kikukamata yeye.
Vitisho, yani vitisho kiasi kwamba mtu anaweza kwa mwisho wa siku hajui kama tunaipost. Yeye akikutana nayo mtandaoni kasha kupiga huko na akija huko anaanza kushambulia, naomba uifute. Unaona? Inakuwa jambo lingine tofauti.
Hizi changamoto labda kwenye TikTok ambazo mnazofanya labda haziingiani sana sana na familia zenu. Kwamba bwana naona unafanya kitu fulani bwana. Ni kibaya au ni kizuri?
Kwangu mimi mara kwanza familia yangu haikuweza kuaccept. Actually. Haikuweza kuaccept. Ila ni kwamba ni kitu ambacho nilikuwa nishakivaa na nishakipenda. Actually. Binafsi mara ya kwanza watu ambao tunakuwa tunatafuta star kabla ya yote. Kutengeneza jina kabla ya kutengeneza pesa yote. Yaani tunatafuta kwanza jina kabla ya pesa. Lakini mwisho wa siku nimejikuta kitu ambacho nakipenda kia Mungu. Mungu ka bless, mambo yameenda. Na mwisho wa siku familia ile return inayotokana na watu ambao wanatufuatilia ikiwa kubwa, ikiwa nzuri, ambayo ikiwa positive, na mzazi mwisho wa siku anakuta
Ana bless na yeye.
ana bless na anakusupport kwa namna moja au nyingine.
Anakusupport kwa namna nyingine.
Yes.
Yeah, hizi challenge ambazo mnafanya watu wengine wanasema kwenye comment, wanapanga bwana watu bwana inakuwa hivi. Nyinyi mnafanyaje? Ni kweli mnafanya kweli au una maigizo?
Mimi kwangu mimi kiukweli kama ni kupanga watu basi mimi sina jibu zaidi ya kuambia na nyinyi wakapange watu na nyinyi wafanye.
Waone.
Na nyinyi wafanye. Kama kuwapanga, kama rahisi kuwafanya au kuwapanga.
Wanapangika.
Wafanye.
Leo anakuambia mbili kwa mbili.
Wewe endelea tu, fanya tu umesha. Mimi siendelee kuongea sana kwa sababu ukiangalia baadhi ya content zangu mimi sio mjibuji sana wa comment. Ziwe negative, ziwe positive, sio mtu wa namna hiyo.
Unaacha tu ziende, zipite.
Ziende. Kila mtu anabidi Uweze kumpangia mtu cha kujibu au cha kuongea kwa sababu yeye ni bando lake na kaamua kuja kwako kusupport.
Kusupport.
It's okay. Mimi as long as kwamba ume comment na ume like na ume share chochote, hata ukinitukania mama yangu, baba yangu, Mungu tu.
It's okay, yeah.
Yeah.
Matiktoka wanaongoza sana kwenye kuwaibia watu wapenzi wao. Hasa matiktoka wa kiume mnaongoza sana, mnaita mpaka mafuksa, kwa jina nyingine ma playboy. Vipi kwako IQRAM? Nyinyi mnafuata watoto wa kike au watoto wa kike wanawafuata nyinyi?
Actually sitaki niweke kabisa katika lengo labda kusema mimi natakiwa sana au tunatakiwa sana. Hapana. Ila actually ukishakuwa popular, actually population ya watu ambao wanakufahamu na kukufuata wanakuwa ni wengi.
Wanakuwa wengi, yeah.
Alafu ukiangalia sisi ni watoto wa kiume. Umeelewa? Na sisi vishawishi ni vingi sana. Inawezekana kuona kama sisi tunawafuata, ila muda mwingine mtu anakuja kwa tatizo fulani, ila mwisho wa siku anaingia katika engo nyingine tofauti. Kiangalia sisi ni wanaume muda mwingine hivyo. Na anavyokuja kwa kile anakuja kwa situation nyingine tofauti.
Nisaidie hivi.
Nisaidie hivi, nisaidie hivi.
Nikuuzia account.
Kumbe hiyo ni mtu ambaye mtu anaweza kwambia, mimi nakufuatiliaga sana, nataka niwe rafiki yako tu. Unampa namba kwa uzuri. Unaelewa?
Niwe na view status.
Yeah, hivyo tu anakuambia mimi niwe view status wako tu. Basi, lakini za siku inachoendelea kitu gani? Sasa ukiangalia kila mtu anakuja kwa identity tofauti tofauti.
Kweli kabisa.
Ukiangalia mimi ni mtu ambaye napenda sana vitu vinu.
Bombo class.
Yeah, napenda sana vinu.
Wewe team Konde.
Yeah, mimi napenda sana vinu. Kitambo tu watu wanajua mimi napenda vinu.
Unapenda nyashi.
Napenda vinu. Kwa hiyo vikija mbele yangu vikinipitia muda mwingine kama nimekielewa fikiri nikuta na mimi niko single Mnyamwezi.
Watoto wa kike ambao wana nyashi, hawana bombo class kwako unapeka pembeni.
Ah, sio wabaya.
Unawaambiaje wakafanye gym kwa wingi sana?
Ah, sio vibaya, yani sitaki kunitafutia ugomvi na watu. Acha nachokifurahia ni kwamba kila mtu ana nafasi ya kupendwa.
Kabisa.
Ila kila mtu ana chaguo lake na nafsi inapotulia unaamua kufanya maamuzi ambayo yako sahihi.
Maamuzi yako sahihi.
Yes, kwa hiyo si mkatai eti mwanamke mwembamba, ukiwa mwanamke mwembamba pia una nyama nyama, tunaenda. Kwani kuna tatizo gani?
Wewe shida ni nyama tu.
Iya tatizo kutembea na USB siwezi. USB ya chaji siwezi.
We.
Nyama kidogo fresh, hata zisipokuwa kubwa ni kidogo.
Kwa hiyo IQRAM, wewe unapenda mishangazi? Mishangazi wako vipi wewe? Haikufuati DM. Sababu tunaona mishangazi haikufuati DM.
Yeah, yani
Nitakulea kijana.
Actually Mimi mkwetu.
nitakununulia simu gani?
Kwa wanawake ambao nimetembea nao au nimetoka nao umri ambao uko sana mimi ni wachache sana. Yaani hata pia sikumbuki. Wanawake ambao nimetembea nao au baadhi ya mademu ambao nimetoka nao umri ambao niko sawa nao ni wachache sana. Na siwakumbuki pia.
Wewe ni mishangazi.
Sio mishangazi. Ina maana kwamba jua ukiniangalia mimi umri wangu pamoja na umbo langu linaweza kunidefine kwamba mimi naweza nikatoka na mwanamke wa design fulani. Lakini mwisho wa siku imekuwa tofauti kwa sababu hawanijui kiundani zaidi. Kwa hiyo nimejikuta natoka hata wanawake ambao wamezidi miaka 2 3 hivyo. Kwa hiyo sijajua tuiweke katika mishangazi au tu dada yangu au lakini mwisho wa siku ndio hivyo.
Mishangazi.
Lakini wanajaa wapo, yani hiyo si kataa hiyo wapo.
Wanatoa pesa. Wanaonga. Kwa hiyo mwanangu wewe kwa siku unakula sana pweza. Michuzi mingi. Maji kwa wingi.
Kwa bwana mimi ni kijana ambaye najitafutia na malengo yangu kwa sababu sitegemei pesa ya mtu yote, umeelewa? Labda nategemea na watu ambao labda wako karibu na mimi ambao wananisupport kwa namna moja au nyingine, ikipo familia yangu, watu wangu wa karibu, marafiki hivi. Ila kusema kudipendi pesa kutoka kwa mwanamke yote kuja kunilia, hapana.
Mwanamke, inakuwa uongo sana.
Mimi ni mtu ambaye naweza kujitafutia.
Kujitafutia.
Naweza kujitafutia, ni mtu ambaye anaweza kukaza kwa sababu ukifika hatua ukianza kumtegemea mtu, especially mwanamke. Ila mwanamke ni vijana wengi wanajisahau. Pesa ya mwanamke ambayo iko mikononi mwake haiwezi kupeleka sehemu yote. Itakuzungusha hapa hapa, lakini kusema kufanya mambo ya maendeleo ni ndogo sana. Kwa sababu na ukishakuwa chini ya mwanamke, binafsi mimi sipendi kupelekeshwa.
Ndogo sana.
Yeah, sipendi kupelekeshwa.
Nataka useme kama mwanaume.
Yeah, nasema kama mwanaume, simama nafasi yako. Na mimi hata nishakutana na wanawake wengi sana ambao wanataka kunipelekesha. Lakini bana, kama inawezekana kudate na mimi, date na mimi, lakini tambua mipaka yako na mimi nitambue mipaka yangu. Mimi ni mwanaume. Yaani uwe umenizidi au hujanizidi, lakini mimi bado ni mwanaume. Tambua nafasi yako na mimi nitatambua nafasi yangu. Hicho tu. Yeah.
Sasa hivi IQRAM una post sana hizi short films.
Yeah.
Nimefuatilia sana TikTok yako na zinaenda sana.
Sana.
Hujawahi kuwaza kuingia moja kwa moja kwenye tasnia ya kuigiza?
Kwenye tasnia ya kuigiza na kila content creator anatamani kubadilika actually. Hiyo iko wazi. Ila nafikiri ili tuwe kuigiza, nataka kuigiza sawa, lakini mwisho siku nipate kile ambacho ninachokihitaji au katika soko langu mimi nalolenga, aje mtu labda kuinvest. Kama mimi nataka nifanye kazi na wewe, lakini nataka niangalie. Tunaanza katika upande wa production, story na culture. Yes, kama umefuatilia baadhi ya short film zangu zimekuwa ni tofauti. Yaani unashindwa kuidefine nini bongo movie au ni nini yani.
Nimeifuatilia sana uzungu mwingi.
Uzungu mwingi. Kwa hiyo mimi nafikiri ni muda sasa hivi wa kubadilisha ile engo ya kuita bongo movie ile nini na nini, tubadilishe culture tofauti tofauti, tukubali kuchanganyika. Japokuwa hata kama tunaiga culture za wenzetu, kwa sababu ndio tunaitengeneza soko kwa namna hiyo. Umeelewa? Na tunahitaji tufike sehemu fulani. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na target. Hatuzachi culture. Ndio maana mle ndani mimi naweza nikasema culture yangu mimi ni Kiswahili. Lakini mle ndani mimi niko naongea Kiswahili. Umeelewa? Kwa hiyo tufuate nyendo zile zile, hatuachi culture, lakini siku tunataka kubadilika. Tutoke kwenye ule ubongo movie.
Ubongo movie uende
Kwa hiyo mimi sio kama sikaribishi masoko. Masoko yaje, ila kikubwa zaidi kuwe na mabadiliko zaidi.
Mabadiliko.
Yes, kuanzia production, script writers, in story, hivyo vyote. Hivyo.
IQRAM, kwenye upande wa TikTok sana sana, TikTok wewe imekulipa kiasi gani mpaka sasa hivi ulipoanza?
Kiukweli kwa sasa hivi nimebadilisha. Kiukweli.
Kwa hiyo unajiona tofauti.
Kwa mara ya kwanza tu watu walikuwa wanasema tunapoteza muda. Lakini ukiangalia sasa hivi mimi na mikataba tofauti tofauti.
Safi sana.
Naelewa, na mikataba tofauti tofauti. Kwa hiyo nikianza kuiorodhesha hapa ni mingi. Kwa sasa hivi ambayo iko behind. Inawezekana msione kazi yake, lakini mwisho siku niko chini ya hiyo mikataba. Umeelewa? Kwa hiyo siwezi nikasema labda hainilipi, inanilipa. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi tuna focus, tuna invest. Yaani nje ya kupata hizo hela na zingia kuingia kwenye content, pia sisi tuna wawekezaji kwenye hizo content na challenge.
Yes, eh?
Umeelewa? Kwa hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho unacho invest pia kinaleta return. Ndio maana unaendelea mtu kufanya. Kama ingekuwa kinilipe usingeona nafanya. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nanufaika na kile. Japokuwa sijafika kiwango kile, tunahitaji kifika kiwango fulani. Lakini kubwa zaidi ni tunasubiri muda ufike. Muda ukifika kila kitu kinawezekana.
Hujawahi kuwaza kuwa na crew yako binafsi kwamba tunaona crew ya Mama Chanja, Asma, Kiredio, V-Dollars. Wewe hujawahi kuwaza kwa mfano ile umesema amekutoa Mr UK. Sasa hivi ni content creator mkubwa.
Yeah, ni content creator mkubwa.
Au kuwaza sema okay jamani, hebu tuwe na kitu fulani, tukae pamoja. Unajua watu wawili wakiwa pamoja afu wana same ideas inakuwa ni kubwa sana kuliko mtu kwa peke yake.
Yeah, actually pia ni vizuri sana kuwa watu wawili kwa sababu mkishia mawazo wakiwa watu wawili, kila mtu anakuwa na wazo tofauti tofauti, vitu vinaenda viral. Yeah, kwa sababu sijawahi kusema labda kama hata pia bondi yetu ilivyokuwa hapo zamani na kuna baadhi ya vitu nilikuwa naviona vinakuwa vikubwa sana kwa sababu tulikuwa tunatumia sana creativity kuwaza na kushauriana au muona engo gani ambayo tunaweza tukaenda tu engo gani hivi na hivi hivyo. Actually kufanya vitu peke yako pia ni ngumu sana. Unaumiza sana kichwa, umeelewa? Alafu muda mwingine unafika hatua mwanangu balance. Kikubwa zaidi ndio kama nilivyokuambia kama mwanzo kwanza, sisi tunapenda kuinvest kwenye content. Kwa unaweza kaingia location ukala 150,000 au 250,000. Kwa hiyo change moja tu. Kwa hiyo usishangae.
Yes.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo mwisho siku kuna ushirikiano mkikuwa wawili, mwisho siku mngeweza kuisolve kwa pamoja. Kwa hiyo mwisho siku unaweza kuinvest 100,000, 300,000 kwa content moja afu ujue inarudije, lakini mwisho siku tunachokitaka ni kitu kimoja, vitu viende mjini.
Viende mjini.
Ifike fulani. Kwa hiyo sio kama crew ni kitu kibaya, ni kitu kizuri sana. Kikubwa tu chemistry ziende sawa.
Chemistry ziende sawa.
Muweze kusikilizana. Binafsi mimi sipendi kupelekeshwa. Actually, napenda tusikilizane na unisikilize, kila mtu ashare mawazo tofauti tofauti.
Mawazo.
Kwa hiyo ukija kwangu mimi sitaki uonekane mimi wewe ndio bora zaidi au mimi ndio bora zaidi. Hapana. To balance. Umeelewa? Kwa hiyo hicho. Kwa hiyo kubwa zaidi kama zikisha kuwepo nafikiri vitu vitakuwepo, vinawezekana. As long as kwamba vitu vipatikane, vitu vipya na watu wa enjoy. Lengo siku ninachokihitaji kwamba mashabiki zetu wasituchoke. Kila siku tuendelee kutengeneza kazi nzuri na ziweze kuwafikia kwa ukubwa zaidi hivyo, na pia zituletee manufaa kwa ukubwa zaidi. Kama unaendelea pia TikTok anaanza kununua magari hivyo, kila mtu anatamani ndoto hiyo, umeelewa? Lakini muda ukishafika tu hataki tupelekeshana, hatutaki kupandishane chuki, kuonekana nani mzuri nani mbaya, hapana.
Nani mbaya kabisa.
Muda ukifika tu kila mtu atamiliki, au kila mtu atamiliki biashara yake, gari, nyumba, hivyo. Ila kikubwa zaidi mimi ninachokilenga kwangu mimi, nimejaribu kuinvest kwenye hiki ambacho nakifanya. Nimejaribu kukiamini, basi najaribu kukiheshimu na kumheshimu Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo kanibariki mpaka naweza kuwapata kipaji cha kufanya vitu kama hivi na watu washaniamini. Kwa hiyo sitaki kuwa disappoint.
Mahusiano yako na TikTok, mahusiano yako wewe na mtu wako hayakuharibika kazi zako ulizonazo?
Je, una mahusiano? Kwa hiyo namna au nyingine watu wajue kabisa Akram bwana tunamfuata DM, lakini bwana Akram ana mtu.
Actually kwa sasa hivi siwezi kuzungumzia sababu niko 50-50.
Complicated.
Yeah.
Hayaeleweki eleweki.
Yani ni kwamba actually
sio ashimununu.
Unajua mahusiano yana changamoto nyingi bro. Actually sisi ni watu ambao tunatengeneza mahusiano, lakini pia sio kwamba sisi hatupitii changamoto. Fuatilia hata mtu ambaye sasa hivi mtu tuseme nani anafanya challenge Tanzania? Mimi na nani? Ambao sisi tunafanya challenge za mahusiano.
Wewe Rebaki Radio, Mr UK. Nadhani.
Yeah. Kwa hiyo ndio maana sipendi kuweka sana wazi. Ukiangalia mimi mtu ambaye napenda kuwa private. Hujawahi kuniona na mposti mwanamke mtandaoni. Hujawahi kuniona na mposti mamangu mtandaoni, babangu, yoyote familia yangu. Kwa ndio maana sipendi kuyaongea, lakini tuna changamoto pia kwenye mahusiano hata sisi wenyewe tunapitia. Umeelewa?
Yanakuumiza.
Kuumiza. Yeah.
Una uhakika gani kwamba mpenzi wako akifanyia challenge ya kutaja na kutaja asilimia ngapi?
Mimi naamini katika asilimia
Jamani mpenzi wa Akram, IQRAM.
Mimi naweza kusema katika siwezi kuelewa, lakini mwisho siku ni wanawake. Mimi najiamini actually. Mimi naweza kusema asilimia 99 ananitaja.
Anakutaja.
Eh.
Oh, unaamini katika mapenzi kwa first sight, first sight love? Do you believe in that?
Au
Unakutana na msichana the first time, unakutana labda Mlimani City, labda Coco Beach, in fancy places, afu kamwangalia ta the first look in your eyes, you fall in love with her.
Yeah.
Do you believe in first sight love?
Naamini. Kwa wanaume tunapendaga siku ya kwanza bro.
Hivi wanaume hapo, kwa hiyo naamini sisi wanaume tunapenda tunatamani kaka. Mimi nachoamini kwamba tukiona mara ya kwanza tunatamani.
Wanaume sema kwanza tunatamani. Yeah, the way tunavyozidi kuishi na mtu tunapenda.
Ehe.
Hiyo ndio iko wazi.
Kwa hiyo
Siwezi kubisha. Kama nimetoa kodi katika kikao cha mwisho cha wanaume kilichoongeleka, basi wanisamee, lakini ni ukweli. The first time unapokutana na mwanamke umpendi.
Of course.
Tunatamani kwanza.
Tunatamani kwanza maumbile yake.
We, ukinipa muda tu kizaidi tutazidi kwenda.
Sura.
Ukiniletea drama huko mbele mimi sinajua. Kila siku tunaosha, tunaondoka.
Piga deki.
Yeah, naosha.
Sambaa kiasi.
Yeah, hiyo ni kweli.
TikTok yako inakulipa kwa shilingi ngapi? Kwa mfano tuseme kwamba leo Akram umetembea barabarani ukavunja kioo cha gari ghafla pa. Akaunti yako ya balance inaweza kalipia kioo?
Yeah.
Bwana.
Ni kweli.
TikTokers jamani wapya kucha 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 TikTok kuna pesa.
TikTok kuna. Yeah. As long as kwamba sio kwa kukurupukia, sio rahisi.
Sio rahisi.
Sio rahisi. Wewe kama unajipanga, ndio maana unaona watu vijana wengi sana amekurupukia, amefanya challenge, amepotea. Tatizo sio kufanya, ni ku maintain. Actually TikTokers wa wengi wapo wengi, wabunifu wanakuwa wengi. Kila mtu anakuja kwa njia yake na anakubalika kwa njia yake. Uzuri algorithm ikikubali unaenda. Umeona?
Na siku hizi imekuwa rahisi sana watu kupata kwanza 10K. Zamani kwani ngumu hata kupata 2K. 1K. Lakini sasa hivi mtu anafungua account ya TikTok 10K ghafla.
Na sasa hivi imekuwa kugumu sana kwa sababu unaona kama TikTok wameleta mambo ya na sheria nyingi zinatucommand.
sheria mbalimbali
Kama ukiangalia baadhi ya content muda mwingine, yaani kuwa na milioni sio kuwa na laki ngapi followers, content kwenda yani ni kawaida. Ni kawaida. Kwa sababu kama sasa hivi naona TikTok pia imeleta kama Instagram una sponsor video pia iweze kwenda.
Sponsor yao.
Yes. Kwa mwisho siku content isipokuwa kali inakulazimu ufanye hivyo.
Unabaki pale pale, unatumia nguvu nyingi.
Natumia nguvu nyingi sana.
Mitandao ya kike, ita mitandao ya kike. Jamani. Watoto wa kike mtatuua. Mitandao ya kijamii hasa TikTok imekuwa ni mtandao ambao uko huru sana. Unawasemeaje watoto wa kike ambao wako TikTok? Nadhani hapo ushaelewa ninachomaanisha. Ile mtu ameingia TikTok pa unaona kanga moja hiyo.
Kuwa huru. Yaani kuwa huru sio tatizo. Ila huru pia ukizidi pia ni tatizo. Unaelewa? Yaani hakuna kitu ambacho kikawa na advantage na kikakosa disadvantage. Hiyo lazima. Actually ni kuwa makini kwa sababu matapeli wamekuwa wengi sana. Unaelewa? Kama pa juzi kati hapa nimekuta mtu kafungua account ni ya kwangu mimi. Kama ya kwa, yani anapost vitu vyangu. Lakini anatumia kama kuwatapeli watu. Yeah. Lakini mwisho siku nikalipambania jambo nikamcheki mshikaji. Kama wangu nazingua kwa sababu lawama zinakuja kwangu kwenye comment kwamba unafanya hivi na hivi.
Fanya hivi na hivi na hivi.
Kwa hivi. Ni kubwa zaidi kuwa makini na sio kila mtu atamuona TikTok au ukiona ile maisha ya TikTok, sio TikTok hata Instagram pia.
Ukachukua ndo reality life yao. Ndio maana nakwambia, ndio maana ukinikuta mimi TikTok bora unikute tu kwenye kazi. Ila mambo ya kubang, kula bata nini na nini, tumalizie tu status story tu, status ya WhatsApp basi. Kwa sababu tunatengeneza kwa mfano kama mimi nishakuwa role model wa watu wengi sana. Kwa kuna baadhi ya watu naweza nikaaminisha kwamba niko hivyo, kumbe sipo hivyo.
Hauko hivyo, yani kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi sihitaji kufeki. Kwa hiyo mimi nataka kuambia kimoja, kama unatafuta pesa, tafuta pesa yako kama wewe, na usimwangalie mtu. Huwezi kujua njia gani ambazo amepitia. Unaelewa? Watu wanapitia mambo mengi kibao na mtu hawezi kukuambia. Umeelewa? Kwa hiyo kubwa zaidi pambana naye kama wewe. Kama role model wako ifuate kile ambacho anakifanya, lakini sio mambo mengine ambayo hata huyakuhusu, kwa sababu ukitaka kumpeleleza mtu sasa hivi utakesha. Watu wanawanga sasa hivi.
Kabisa.
Yes. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingine amefanya ambavyo hauwezi kuviweka kwenye jamii actually. Na kuviongea huwezi kuviongea. Yeah, kwa hiyo kikubwa zaidi fanya kazi. Amini kwenye kufanya kazi kuliko kuamini kwenye mambo mengine tofauti. Lifestyle ya mtu ni nyingine tofauti na kazi kitu kingine tofauti.
Yeah. Who's your role model? TikTok. In social media, who is your role model? Role model wako ni nani?
Role model.
Kwamba okay, namfuatilia, napenda kazi yake, natamani na mimi nifike hatua. Of course imeshafika, lakini napenda labda hatua alofika nifike.
Kwa Tanzania?
Watu watatu.
Watu watatu.
Au unawakubali, tuseme unawakubali. Role model imekuwa kubwa sana.
Mimi ni mdogo sana kwa industry. Kwa hiyo itabidi niwape heshima tu ambao tumewakuta. Yes. Ukiangalia mi kwa sasa hivi nafikiri vijana ambao naweza kuwapa challenge watu. Mimi nampandaga mimi napenda tu hustle kwa sababu ni mtu ambao kiasi kwamba naweza nikatoa kwa ufupi. Naweza nikamtolea mfano kama nani? Best King.
Best King.
Best King ni kijana ambao kiukweli mimi kipindi naanza TikTok, kabla sijaanza TikTok nimewakuta. Yaani hiyo kwa mimi nimewakuta. Yaani mimi kwenye challenge mimi naweza nikasema mimi niwakuta, mimi ni mdogo pia nimewakuta kwa sababu kwa mfano kama ulivyosema naweza kusema Mr. UK. Mr. UK alikuwa na kabla challenge hizi za mahusiano ashaanza kufanyaga vitu vyake mwenyewe ambavyo vilikuwa vinamshampa jina. Umeelewa? Kwa hivyo na ninachokipenda kwa Ken kwamba kitu moja, ni mtu ambaye ana work hard, yani pia ni mtu ambaye anapenda kuinvest kile ambacho anakifanya. Umeelewa? Kawaaminisha watu kwamba mimi naweza nikafanya na anafanya. Japokuwa ilikuwa ni ngumu sana kuaminika kwa watu. Ni mtu ambaye alikuwa anatupia madongo. Ukiangalia kwenye upande wa comment zake, mtu ambaye alikuwa anatukana sana. Nimeanza kumfuatilia kitambo sana. Umeelewa? Kwa hiyo hata nilivyoingia kwenye industry pia ni watu ambao nilikuwa naangalia kwa ukaribu. Yeah. Ya mtu wa pili, mimi nafikiri pia ni wanangu, pia ni role model zangu sababu nimewakuta kwenye challenge. Kwa hiyo yes.
Yeah, ni wanao.
Yeye kwa wazi. Umeelewa? Kwa hiyo
Unafuatilia ma TikTok wa nje?
Yeah.
Nikikupa challenge kama unaiona TikTok ya Tanzania kufika TikTok ya Nigeria ilivyo, au TikTok tuseme labda ya Kenya majirani zetu. Kama ukiangalia wakina Pela, wakina Purple Speed, Crispo wale wa Nigeria, ukiangalia huku wakina Mwiti, wakina nani anaitwa Anabenta au wa Kenya hao.
Kenya.
Mnaona kama TikTok ya Tanzania itafika hatua hiyo?
Sisi Kwanza nikwambie kitu kimoja.
Una serious.
Sisi Tanzania tuko popular sana na watu ambao tunapendwa sana. Hiyo iko wazi. Yeah, kwa kuniambia labda sisi kuwa kama Kenya, mimi naweza nikasema kwa sasa hivi tushavuka. Bongo tunafanya vitu vikubwa, lazima tujipe credit. Yaani huo ndio ukweli. Sisi tunafanya na wanaona, tunazidi kufanya vitu vikubwa na sisi ni wabunifu. Umeelewa? Tunakimbiza kwenye upande wa mitandao, tuko vizuri sana. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu wa kusema labda Tanzania tuko nyuma sana kwenye upande wa TikTok. Yeye kubwa zaidi tushinde ni kwamba wamependelewa sana. Kwa mfano kama wenzetu walipo kwa nchi viewers. Sisi Bongo mpaka tutegemee endorsement za matangazo. Na hizi ndio kukesha live double tap screen, wengine hatuwezi, yeah. Au muda wote wangu ushinde kulala kwa amka asubuhi kaenda zako mazoezini unaanza double tap double tap, lakini ndio wengine Yeah, gift send gift, mwisho siku ndio hivyo watu wanapata pesa, yeah.
Send gift.
Mimi naingiaga kama live kujifurahisha tu. Ku nini zikitokea hizo gift mwisho siku hamna shida mwenzi Mungu, lakini huwezi kunikuta double tap ah. Hiyo muda wangu na invest kwenye upande kuwaza vitu vingi tofauti tofauti. Na challenge tofauti tofauti. Lakini kusema labda Bongo kwamba hatujafika, tushafika na tushavuka, kwa sababu kama unaona mpaka vinafikia wao, mpaka inafikia tu vinavuka tu kutoka mipaka ya Tanzania kuweka nchi nyingine, basi tunafanya vitu vikubwa sana. Yeah.
Okay. Okay. Unafuatilia sana mitandao ya kijamii?
Yeah.
Instagram nini?
Yeah.
Leo rais wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan kamteua Zuchu Zuhura Kopa kuwa msemaji wa watoto wa kike kuanzia umri wa miaka 18 mpaka 30. Wewe umeichukuliaje au hujaifuatilia? Ndio maana nimeuliza kwa makusudi, sababu nilijua watu hawamwangalii mitandao. Zuhura Kopa, mtoto Khadija Kopa, Zuchu kutoka WCB, Mama Samia Suluhu Hassan kamteua kuwa msemaji wa watoto wa kike kuanzia miaka 18.
Hiyo iliposti wapi?
Mtandao wa kijamii.
Instagram, TikTok, Facebook.
Ndio habari inavuma sasa hivi. Nasema nitakuuliza maoni yako ni nini?
Sijaiona binafsi. Lakini kama ni maoni, kama ninatafuta maoni kama ni kweli. Sijajua katumia lengo gani kumchagua. Kwa hiyo huwezi kumshutumu mtu kama kakosea au kazingua. Kikubwa zaidi kama kamuona na sifa na ana uwezo wa kuongoza, uongozi ni karma. Umeelewa? Hata yeye pia anaweza kuwa kiongozi, hata mimi pia naweza kuwa kiongozi. Ila inategemea engo gani ya uongozi. Umeelewa? Koka kamuona na sifa hizo. Ni mama yetu unajua, mama anapiga mwingi.
Mama anapiga mwingi.
Sinapiga mwingi.
Tano tena.
Yes, tano tena. Vizuri tu.
Kwa uwezo tu na sifa kabisa.
Hongera.
Yaani kwa wewe hapo. Mambo anayofanya, ana inspire watoto wa kike wengi.
Yeah, kama yani kikubwa zaidi nichofurahi kama ana inspire watoto wa kike waendelee kujipa nguvu kwamba anaweza. Kama Zuchu unavyomuona sasa hivi ni mtu ambaye anapigana sana. Mimi kwa kweli katika wasanii ambao wanapigania ndoto zao na kufika sehemu fulani, basi yule dada anapigania ndoto zake. Kaweka maneno pembeni, kama afanye kazi. Vita ni vingi sana kichwani, lakini mwisho wa siku hivyo anafanya kazi. Kwa hiyo anastahili kupewa sifa zake. Tukiachana mambo mengine huko, anastahili.
Ase.
Ndio anatuwakilisha pia.
Kuna mstari unasema binadamu ni wabaya sana, wamejawa tamaa. Huo ni wimbo gani?
Wa Zuchu.
Ni wimbo gani?
Ni nachokijua ni wa Zuchu, lakini nikifikia kwa haraka haraka nyimbo inayokuja, Mungu wangu, nyimbo gani?
Sisi ndo
wale wale mlio tu hivyo yani.
Hivyo hiyo ngoma sasa hivi tulikuwa tunamalizia PODCHAT yetu. Hiyo ngoma sasa hivi unaweza ukamtumia nani? Hiyo ngoma sasa hivi.
Mimi kikweli binafsi niweza nikaidedicate kwa labda binafsi ex zangu.
Huo mstari. Bwana ma ex wa IQRAM.
Kuna wengine ambayo kuna wengine Kuna ex, kuna wana masnitch hivyo.
ulimkataa.
Kuna wengine ambao hawakuamini kama tunaweza kufanya kitu kama hiki. Lakini tumefika. Kuna watu ambao tuzao kile ambacho tunakifanya. Unajua actually ukikuta mimi challenge ninazofanya, naweza kusema ni utoto, ni ujinga tu, unapoteza muda. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku imekuwa ni impact kubwa kwa jamii, hata familia zetu zimeweza kunufaika na kile ambacho tunakifanya.
Tumefanya, yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku hata kusema una dedicate watu kama hao ni wale wale mliotukataa. Mwisho wa siku mambo yanasonga na tunazidi kuvibe na tumuomba Mwenyezi Mungu tufike mbali.
Amina sana.
Yes.
Yes, kwa mwaka 2024 ulioisha, sasa hivi mwaka 2025, nitajie top 5 yako bora ya wanamuziki wa Bongo Flava.
Top 10, top 5.
Top 5.
Okay.
Wanafanya vizuri mwaka 2024.
Marioo.
Yes.
Marioo. Nitaanza kwa level. Sio nianze chini kuelekea juu.
Yote tu, hata wa chini kwa kwanza.
Okay, hamna shida. Tunaanza Marioo. Tunakuja Vanilla King Music. Kwa sababu namfahamu zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye kipindi ana hustle nimemuona.
Naam.
Na nimeshuhudia hata pia kuna nguvu yangu pia. Kwa hiyo mwisho wa siku naweza kusema hivyo. Yes, katika hustle zake. Hey, Vanilla, afa anakuja Harmonize. Anakuja Zuchu, bila kusahau baba lao Simba.
Simba.
Simba anatuwakilisha vyema, kwa hiyo atabaki nafasi yake itabaki kwa moja kwa sababu anazidi kutuwakilisha. Bro anapigana.
Amejitetea haraka sana.
Yes.
Nataka nisikitike hapa.
Halali, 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 mshikaji anapambana. Kwa hiyo mwisho wa siku hata anatumotivate hata sisi vijana ambao tunaipigania ndoto zetu, kwa sababu katoka mbali, hata sisi tumetoka mbali, tulianza moja mpaka sasa hivi unaona tumefika 10. Yeah.
Asante sana.
Kikubwa yetu ni kazi, kuwa na nidhamu.
Yeah.
Kitu cha kwanza ni nidhamu. Ndio maana vijana wengi wanafeli. Wanaamini akishakuwa maarufu ndio kama ameridhika. Mshikaji hajaridhika mpaka leo, bado ana njaa.
Ndio maana zile kupigana nani? Ndio kinachotufanya sisi tunapigana. Hatukubali kuridhika. Kutembea kujua na watu wanakujua na kujua na kujua bado.
Bado sana.
Bado sana.
Yeah. Bwana, neno la mwisho kwenye watazamaji wetu wa The PODCHAT, lakini pia mashabiki na fan base ya IQRAM. Unawaambia nini?
Zaidi ni kuambia kwamba wazidi kutufuatilia. Sisi tuna vitu vikubwa sana. Na wasituchoke. Ubunifu unazidi kuwa mkubwa, ila tunapokosea pia mnaweza mkatuambia. Ila kubwa zaidi tunaendelea kufanya kazi, na kama ni mahusiano tu ambayo yameregalega sisi tunaharibu. Sio tatizo letu sisi. Mimi kazi yangu ni kitu kimoja. Na huu mwaka nimesema lazima. Kama nisipopelekwa polisi basi nimepelekwa mahakamani kwa ajili ya mahusiano.
Unaenda kuvunja mahusiano kujenga?
Yeah? Mimi naenda kuharibu. Kujenga. Wewe yani wewe ndio utajipa nani hatima ya kujenga au kuharibu. Mimi naenda kuharibu. Na mwaka huu nipeleke polisi au ukaniweke mahakamani. Hiyo iko wazi. Yes.
Bwana, hii ilikuwa ni The PODCHAT, lakini leo nilikuwa na content creator, si TikTok lakini ni content creator, lakini sasa hivi pia amezama kwenye tasnia ya films kidogo, kama unafuatilia account yake anaitwa IQRAM. Amekuja hapa na nimefurahi sana bwana kuwa.
Nashukuru sana bro.
Unajua watu kama nyinyi kuja hapa ni thamani. Mnathamini kazi.
Ni kusapotiana unajua. Maisha sasa hivi hupaki kumdharau mtu yote. Kwa sababu leo hii tuko tunaamini watu ambao wamesoma ndio wanakuwa wakombozi wa familia, wa jamii. Lakini kila siku maisha yamekuwa tofauti. Unamdhania siye, Ndiye.
kumbe ndiye. Ya, huo ni msemo, unamdhania ndiye, kumbe siye. Na unayemdhania siye, kumbe ndiye. Bwana, till next time. Jina langu ni Chris J, nilikuwa na IQRAM. Jamani, hii ni The PODCHAT season ya kwanza kwenye mwaka 2025. Till next time. Bye bye.